Mchezo wa Polisi Tanzania dhidi ya Simba Sports Club, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara umemalizika katika uwanja wa Ushirika Moshi, naye mbele Tariq Simba, kiungo ambaye umefanya ubaya sana leo. Siri yako nini kuweza kumaintain viungo wa Simba ambao wamekuwa na viwango bora, wametoka kushiriki mashindano ya kimataifa, wamefanya vizuri? Kitu gani ambacho umeweza kufanya na kuhakikisha kwanza una maintain kuisaidia timu yako?
Kwanza shukrani pekee tumrudishie Mwenyezi Mungu kwa sababu aliweza kutuamsha salama na kutupa nguvu ya kuweza kupambana. Kwanza sisi tulianza kuwaheshimu Simba. Simba wana wachezaji wenye quality kubwa kutuzidi wachezaji wengi wa Tanzania. Kwanza tukawaheshimu, alafu pili tukafata maelekezo ambayo alitupa mwalimu. Kuna tactics ambazo alitupa, alisema tukiweza kuzisimamia hizo tunaweza tukawazuia viungo wa Simba kutufanyia jambo lolote katikati ya uwanja. Ndipo tukaamua kushughulika na hilo jambo toka mwanzo mpaka mwisho wa mchezo.
Ndio, umekuwa unacheza katika kiwango cha juu, kiwango bora zaidi katika michezo mingi zaidi. Kitu gani ambacho huwa unajiambia wewe mwenyewe, mimi bwana Tariq leo nataka nikafanye nini? Achana na maelekezo ya mwalimu.
Kwanza mimi nakubali kila siku kujifunza. Kila siku nakubali kuwa mgeni ili niweze kuendelea kuwa bora na kuendelea kugain kila siku. Sipendi kukubali kuamini mchezaji mkubwa au mchezaji star, hapana. Mimi bado naendelea kujifunza. Kwa hiyo huwaga na take time. Kabla ya mechi huwaga kuna mechi nazifuatilia, naangalia watu wanafanya nini, ndipo na mimi huwaga nakuja kuparticipate katika uwanja.
Ndio, kuna muda kipindi cha pili cross ilipigwa na Shomari Kapombe ambayo ingeweza kuzaa bao, lakini Metacha Mnata pamoja na beki Hussein walikuja kukufokea sana, ukakubali ukaendelea. Nini kilitokea exactly walichokuwa na kulaumu pale?
Nilichelewa kufika katika eneo la tukio na mpira ni mchezo wa makosa. Ukikosea wanakuadhibu. Nilichelewa kufika, tulinusurika kuadhibiwa. Kwa hiyo kama timu lazima tukubali, kwa sababu hatupendi kupoteza mchezo.
Ndio.
Kwa hiyo timu kama timu ilikubali kuniambia na nikakubali. Kwa kweli nilikuwa nimechelewa kwenye marking.
Za ndani ndani kabisa hizi kutoka, kuna meneja mmoja alinipenyezea akaniambia, bwana Tariq Simba msimu huu abaki Polisi, atakuja mjini katika timu moja hapo ya Kariakoo. Wewe mwenyewe uko hapa, unaweza kutu
Hapana, mimi binafsi naheshimu sehemu ambayo niko kwa sababu nina mkataba na Polisi Tanzania. Of course wenyewe kama tutafikiana na ikitokea nitaenda, lakini kwa sasa
Kuheshimu sawa, lakini hujasikia au ofa ya meneja yako hajaletewa. Kusikia na kuheshimu ni tofauti.
Hapana, mimi siwezi kusema jambo lolote kwa sababu hiyo iko ndani ya management, sio mimi. Kwa hiyo mimi siwezi kusema jambo lolote.
Ndio, lakini ikitokea kiroho safi.
Family life, mimi ni mfanya kazi, sehemu yoyote naenda kufanya kazi.
Kila la heri.
Haya, asante, shukrani.
Hongera sana.
Haya, shukrani.